Ni siku njema tena, tumshukuru Mungu kwa upendo wake. Na siku ya leo tuna somo nyeti sana ambalo litakwenda kutufundisha kitu kikubwa katika maisha yetu ya kila siku. Kabla hatujaanza tuombe. E Mwenyezi Mungu, ukatufundishe neno lako kwa jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema jaribu kwa maskini na tajiri. Jaribu kwa maskini na tajiri. Tunaposema majaribu, ni kitu ambacho kinakuja kupima imani. Kwa hiyo maskini ana jaribu lake na tajiri ana jaribu lake. Kwa hiyo Yesu anaposema ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, na kwa masikini ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tajiri kwa utajiri wake ana majaribu, na masikini kwa ule umasikini pia kuna majaribu. Tujifunze kwa mwenye hekima huyu ambaye aliandika kitabu cha Mithali. Anasema katika kitabu cha Mithali 30 kuanzia lile fungu la 7 inasema, mambo haya mawili nimekuomba, usininyime matatu kabla sijafa. Uniondolee ubatili na uongo, usinipe umasikini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikakukana nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Tunaona huyu mwenye hekima ambaye aliandika kitabu cha Mithali anaomba maombi, anasema usinipe utajiri wala umaskini. Usinipe utajiri wala umaskini. Lakini anaendelea kwa kusema unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba sana mpaka nikasema Bwana ni nani. Hili ndilo jaribu linalowapata matajiri. Kwa hiyo jaribu linalowapata matajiri ni kiburi. Nilikuwa nikisoma Biblia nikaona kuna mtu mmoja ambaye alisema Bwana ni nani. Mtu huyu ni Farao. Mungu alipomtuma Musa aende kwa Farao, Musa alimwambia Farao, Bwana anasema uwape ruhusa watu wangu ili waende wakaniabudu. Farao anamwambia Bwana ni nani? Ile kauli ya Farao inatokana na utajiri alionao, mali alizonazo, nguvu alizonazo. Kwa hiyo anasema Bwana ni nani? Ni kauli ya mtu mwenye kiburi. Kwa hiyo ndio maana huyu mwenye hekima anasema usinipe sana huo, nisije nikasema Bwana ni nani. Kiburi kisije kikaota ndani yangu. Kwa hiyo jaribu la matajiri ni kiburi. Tuje kwenye jaribu la maskini. Mtunga misali anasema wala usinifanye maskini sana, nisije nikaiba. Ngoja nirudie kusoma. Anasema wala nisiwe maskini sana, nisije nikaiba. Kwa hiyo jaribu la maskini ni kuiba. Na jaribu lingine anasema na kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Kwa hiyo maskini wana majaribu mawili, kuiba na kulitaja bure jina la Mungu. Na hii imekuwa kawaida kabisa. Usione watu ambao wanaiba zaka na sadaka, ni kwa sababu ya umaskini. Kwa hiyo mtu unapokoswa kabisa kitu, unaingiwa na jaribu la kuiba. Kwa hiyo tufanye kazi, tuombe mibaraka ya Mungu ili kuepuka jaribu la kuiba.
Na ni kawaida sana. Umeajiriwa kwenye ofisi ya mtu, unalipwa mshahara kwa mwezi, kwa sababu ya ukame wa pesa unajaribiwa kuiba mali za mule ofisini. Kwa hiyo tunaona pia kwa masikini ni vigumu sana kuingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Na pia katika umaskini kuna jaribu la kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Unakuta mtu ameomba kitu fulani kwa mtu na amenyimwa. Na sio kwamba amenyimwa makusudi, ni kwa sababu yule mtu ambaye ameombwa hana kwa muda huo. Kwa hiyo unakuta huyo mtu ambaye hana, huyu muombaji sasa anaanza kusema aliyekupa wewe ndio kaninyima mimi. Huko ni kulitaja bure jina la Bwana Mungu. Yaani kumtaja Mungu sehemu ambayo hata hahusiki. Kwa hiyo ni jaribu ambalo pia linawakumba masikini wengi sana. Kujihurumisha, kuwalaani watu. We mtu umemwomba kitu chake, amekwambia sina, unaanza kumtupia maneno, analinga sana. Hata mi Mungu bana, hata usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Mungu hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajae jina lake bure. Kwa hiyo ni majaribu mazito. Kwa hiyo nini solution? Tuungane na mtu mwenye hekima. Muombe Mungu, mwambie Mungu unisaidie nisiwe maskini sana ili nisije nikaiba. Mwambie Mungu ukweli, wala nisije nikalitaja jina lako bure kwa watu. Somo lijalo litaelezea namna ni jinsi gani ya kulitaja jina la Mungu bure. Ina maana kubwa sana. Lakini leo muombe Mungu. Mimi kuna siku nilikuwa nimebanana sehemu. Nimebananishwa. Sasa katika kubananishwa ile issue nikaona itanipelekea niseme uongo. Nikamuomba Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie katika hili ili nisiseme uongo. Na Mungu alinisaidia. Kwa hiyo katika hali yako ya chini ambayo inakuingiza kwenye majaribu ya kuanza kulitaja jina la Mungu bure, kuanza kutumia jina la Mungu kama biashara ili upate kipato, mwambie Bwana nisaidie. Na Mungu ni mwaminifu, atakusaidia uondokane na hali ya umaskini na ufanikiwe kokote uendapo. Kwa hiyo tumeona mambo yote mawili haya na majaribu. Kwa hiyo usije ukaona kwamba niko hapa, niko hapa. Kila mtu ana jaribu lake, anajaribiwa kwa tamaa yake. Kwa hiyo muombe Mungu sana. Katika umaskini ndipo shetani anapojaribu wengi, na katika utajiri ndipo shetani pia anapojaribu wengi. Kwa hiyo ungana na mtunzi wa Mithali, mwambie Mungu nisaidie nisiwe maskini sana ili nisije nikaiba. Mungu na unapomwomba Mungu onesha nia, anza kufanya kazi, usijihurumishe hurumishe. Hakuna atakaye kuhurumia katika haya maisha. Bila wewe kuinuka. Mungu amekupa mtaji wa nguvu, amekupa mikono, amekupa akili. Inuka, muombe Mungu akupe akili ya kufanya kazi ili uondokane na mambo ya kuiba. Maana ni dhambi. Kulitaja jina la Mungu bure ni dhambi ambazo zitafanya wengi wasiuone ufalme wa Mungu. Kwa hiyo muombe sana Mungu.